Chama cha ACT Wazalendo nchini kimetoa mapendekezo ya upatikanaji rafiki na utumiaji wa bima ya afya kwa wananchi wote. Akizungumza na waandishi wa habari leo katika ofisi za ACT Wazalendo, msemaji wa sekta ya uwekezaji, mashirika ya umma na hifadhi ya jamii, ndugu Mwanaisha Mndeme, amesema kuwa kukosekana kwa mfumo rasmi wa hifadhi ya jamii kumewafanya watu wengi wasiwe na uwezo wa kupata huduma za matibabu.
Kwa majina naitwa Mwanaisha Zuberi Mndeme, ni msemaji wa sekta ya uwekezaji, mashirika ya umma na hifadhi ya jamii wa chama cha ACT Wazalendo. Tunafahamu kwamba jamii zote duniani hutegemea rasilimali ya afya ili kuweza kuzifanya jamii hizo kujiendeleza na kupiga hatua za maendeleo. Na wote tunafahamu kwamba afya ni rasilimali muhimu na ni haki ya kila mmoja wetu. Lakini kwa nchi ya Tanzania kumekuwepo na malalamiko mengi sana kwenye swala la huduma ya afya. Kwa hiyo sisi tumeona kwamba kuna haja ya kuweza kuzungumza na Watanzania na kuweza kueleza ni nini ambacho tunakitaka kwenye bima ya afya. Kwanza kabisa, Tanzania imekosa mfumo rasmi wa hifadhi ya jamii na hii imewafanya watu wengi wasiwe na uwezo wa kupata huduma za matibabu. Na kwenye hili tunaweza tukaona kwamba cha kwanza kabisa ni mfumo wa sasa bima ya afya unatengeneza na kuimarisha matabaka nchini. Na ukiangalia kwa sasa hivi jinsi ambavyo huduma za afya zinatolewa aidha mtu una uwezo wa wewe kipato chako au kwa kutumia bima ya afya. Bima ya afya ambayo pia sio rafiki. Mfumo wa sasa wa ugharamiaji wa huduma ya afya umeachwa kwenye mabega ya mwananchi aidha kwa kutumia pesa taslimu au kwa kupitia mfumo wa bima ya afya ambao bado haukidhi sehemu kubwa ya matibabu. Serikali yetu hii ya awamu ya sita kupitia wizara yake ambayo inaongozwa na Ummy Mwalimu imeshindwa kuweka jitihada zozote katika kuhakikisha kila Mtanzania anapata huduma za afya kwa usawa na kudhibiti gharama kubwa ya matibabu ya mfumo mbovu inayoshindwa kuunganisha nguvu za wananchi na kupanua wigo na uwezo wa serikali kugharamia huduma hizo. Ukiangalia kwenye takwimu ya hali ya uchumi wa taifa ambayo imetolewa Juni mwaka huu 2022 inaonyesha kwamba kwa mwaka wa 2021 jumla ya Watanzania milioni 41 walikuwa ni wagonjwa, aidha wawe hospitalini, vituo vya afya au zahanati. Yaani unaweza uka imagine asilimia 71 ya Watanzania waliweza kuumwa kwa mwaka 2021. Ukiangalia mwenendo wa mfuko wa bima kwa mwaka wa 2018 mpaka 2021 unaweza kuona kwamba haya mashirika ya NHIF yameweza kujiendesha kwa hasara kwa miaka takriban mfululizo kuanzia 2018 mpaka 2022. Na hii pia inatokana na madeni yaliyokopwa na serikali. Inapelekea mashirika haya kuweza kushindwa kujiendesha. Hivi karibuni pia mfuko wa bima umekuwa ukileta vifurushi vipya ili kufidia makosa yake na kwa kuwatoza wananchi gharama zaidi na kupunguza mafao wanayopata wananchi wanapoumwa. Wananchi hawapaswi kutumika kulipia gharama za maamuzi kwa maamuzi mabovu ya serikali. Kwenye hili nadhani hata sisi tunaona jamani. Tukija kwenye bima ya afya kumekuwa kuna matabaka. Utakuta kuna wengine wanakwambia najali, mtu anatakiwa alipe 400,000, kuna mtu anakwambia wekeza, kuna kifurushi cha wekeza, mtu anatakiwa alipe 800,000, kuna vifurushi mpaka vya milioni. Sasa huyu Mtanzania huyu wa kawaida ambaye yeye mwenyewe tu kula yake kwa siku inasumbua, na tunaona jinsi ambavyo hali ya maisha ilivyokuwa ni mbaya sasa hivi Tanzania. Mtu huyu ambaye hata kula yake mwenyewe inasumbua, anapata wapi pesa kwa ajili ya kuweza kujilipia kwa ajili ya hizi bima za afya?
Aidha, anabainisha imani ya chama hicho juu ya mfumo wa hifadhi ya jamii kama mojawapo ya njia ya kujenga utaratibu madhubuti wa kuhakikisha Watanzania wote wanapata huduma bora ya afya.
Sisi ACT Wazalendo tunaamini kuwa hili kuhakikisha kila Mtanzania aweze kupata huduma ya matibabu kupitia huduma ya afya kupitia bima ya afya kwa wote, tunapaswa kuunganisha hii mifuko ya hifadhi ya jamii pamoja na bima ya afya ili kila Mtanzania anapochangia hifadhi ya jamii awe anapata huduma ya afya moja kwa moja. Watanzania waunganishwe kwenye NSSF ili kupanua fao la matibabu, kutoa idadi sawa na 1% kila mtu aweze kuipata. Na hivyo sisi ACT Wazalendo tunataka serikali kuweza kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anakuwa kwenye mfumo wa hifadhi ya jamii ili kuwezesha wananchi wote kuweza kupata huduma ya afya. Pia serikali ya ACT Wazalendo inaitaka serikali kupitia Wizara ya Fedha ihakikishe mikopo inayodaiwa kupitia mashirika ya umma na wizara kurudishwa haraka ili kuupa uwezo mfuko wa bima ya afya kujiendesha wao wenyewe. Bima ya afya kwa Watanzania iwe ni swala ambalo ni la lazima na sio swala la hisani. Lakini pia Tunaitaka serikali iweze kusimamia uwekezaji unaofanya mfuko wa taifa wa bima ya afya kuhakikisha inaleta tija katika mapato yake. Kwa hiyo tunaona kwamba mojawapo ya changamoto ambazo inakumbana kwenye hii mifuko ya hifadhi ya jamii ni kukosekana kwa miradi uwekezaji ambao unakuwa inasaidia. Kwa hiyo ni kwamba serikali iweze kusimamia uwekezaji unaofanywa na mifuko wa taifa wa bima ya afya ili kuhakikisha kwamba unaleta tija. Tunapokuwa tumetengeneza mifuko yetu ya hifadhi ya jamii ikaweza kusaidia wananchi wengi, na maana tutaweza kuwasaidia wananchi wote afya. Kwa hiyo sisi chama cha ACT Wazalendo tumetukwa hapa kwa ajili ya kuielekeza serikali na kuitaka kwamba ihakikishe huduma hii ya afya inaweza kuboreka, na mapendekezo yetu ni kuhakikisha kwamba mifuko ya hifadhi ya jamii inaweza kuunganishwa na huduma na bima ya afya, na mwisho wa siku kila Mtanzania aweze kupata huduma bora ya afya. Hii itaweza kutusaidia na mwisho wa siku tuweze kuwa katika taifa ambalo lina maendeleo.
Kwa mujibu wa taarifa za Wizara ya Afya, Watanzania milioni 8,224,000 sawa na asilimia 14.7 ya Watanzania wote ndiyo wanaonufaika na huduma ya bima ya afya, huku asilimia 86 wakitibiwa fedha taslimu kwenye vituo vya afya. Kutoka Dar es Salaam, Joseph Isangura, Nipashe Digital.